Effective preparations are the pillar for a successful sales creation. Maandalizi yanayofanyika katika yanayofanyika kabla ya kufanya sale, maandalizi yale ambayo yanamuhusu mteja na hitaji lake yanakuwa na manufaa makubwa sana kuliko kuuza tu peke yake. Kwa hiyo unapouza, maana yake mwisho wa siku hiyo ndo changamoto kubwa ambayo inapotokea unapouza pasipokuwa na tafiti, maana yake you are ending selling to a wrong customer. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta una spend a lot of time selling to a wrong customer ama sharing the wrong message, kwa sababu mteja unaye ni mteja wako, lakini kumbe sio aina ya message alikuwa anatarajia kupata kutoka kwako ili ashawishike kupata bidhaa yako. Bidhaa inaweza ikawa viatu, inaweza ikawa simu, inaweza ikawa kompyuta ama bidhaa nyingine yoyote ile. Sasa moja ya maandalizi ambayo yanahusika hapa, maana yake tunaangalia kwanza, lazima kuwe na business plan. So business plan ni kama roadmap, ramani ya biashara. Ramani umeletewa, unataka usafiri labda kwenda Jamaica ama kwenda Finland ama kwenda mahali pengine popote pale. Kitu cha kwanza lazima kabla unajua ni mgeni, haujawahi kwenda huko, una pesa zako na nini na gharama, pengine unatumia unasafiri kwa njia ya gari, unapewa ramani. Ramani ile ndo utaitumia sasa kuangalia unafikaje kule. Na hii ndo ina business plan ndo ambayo inafanana sasa katika upande wa biashara kwamba ni vitu gani ambavyo unataka kuvizingatia, kuviangalia kwa undani kabla ya kuanza kufanya biashara. Kwa hiyo business plan inakuwa ina details zote za kukuwezesha wewe, na hii ni topic kubwa sana. Hopefully someday tunaweza tukapata nafasi ya kuizungumzia yenyewe kama yenyewe, lakini kwa leo tutaigusia kidogo sana. Kwa hiyo moja ya vitu viwili ambavyo vinaangaliwa kwenye business plan, kwanza ni market analysis. Lazima ulichambue soko. Katika kulichambua soko, of course, moja ya vitu unavyoviangalia, labda tuseme unataka uende uanzishe duka mahali fulani, duka la simu ama duka la madawa. Manake ni lazima uangalie mahitaji. Kuna mahitaji kiasi gani yaliyopo katika hayo maeneo. Lazima ufanye survey, uelewe wateja walioko hapo kuna mahitaji hayo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni vizuri ukawa na ufahamu mkubwa of course wa huduma ambayo inaitoa ama product ulionayo, kwa sababu wateja wako wanaweza wakawa wanatumia products nyingine na watahitaji kujua utofauti kati ya product yako na product zao. Kwa hiyo ni lazima uwe na uwezo wa kuielezea vizuri product yako, kwa product knowledge ambayo unadili nayo, whether it is an item ama service, ni lazima iwe kwa kiwango kikubwa sana na inategemewa iwe hivyo kutoka katika mtazamo wa kutoka kwa mteja, kwamba akikuuliza swali basi lisiwe na ugumu wa kujibu ambao inahusiana na product knowledge. And then kuna issue ya competition. Ni vizuri kujiridhisha kwamba unapopeleka pale kuna bidhaa gani nyingine ama huduma gani ambazo in one way or another zinafanana na ya kwako na namna gani una uwezo wa kujitofautisha na hizo competition. Ni ngumu wewe kujitofautisha kama haujui your competitors wanafanyaje. Umeenda unataka uanzishe duka la simu somewhere else, another branch somewhere else. Na kuna maduka mengine pale. Nafikiri ni vizuri kuelewa wana bei na kadhalika, yani kuelewa aspect zote ambazo our competitors wanakuwa nazo. Kwa na kwenye competition of course, kama nilivyosema, moja ya area unaangalia katika swala la bei, lakini pia hata katika issue ya quality, pengine wanadili na items ambazo either ni bora kuliko ya kwako ama pengine wanadili na items ambazo bora ni mdogo, lakini pia na bei zao ni za chini. Kwa hiyo na kwenye issue ya bei pia again inakuwa ni issue kubwa kidogo, tutakuja kuiongelea pia katika upande wa customers katika huo mtazamo. Lakini pia kuna hiyo segment ya customers kwamba ni wateja wa aina gani ulionao. Unaweza ukawa unaenda kuanzisha kuweka duka ama kwenda kufanya biashara mahali fulani ambapo klasi ya wateja walioko hapo sio klasi ya wateja ambao wanaweza waka afford. Pengine wale wana uwezo wa kuafford ni wa kutoka mbali zaidi, au pengine ni classic area, lakini umepeleka bidhaa ambazo zinaonekana ziko chini, haziendani na ile wateja walioko maeneo hayo. Lakini pia tunaangalia the payers, kwamba huduma yako walipaji ni akina nani. Sometimes watumiaji na walipaji ni tofauti. Kwa mfano bidhaa inaweza ikawa ni kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo sometimes walipaji inaweza ikawa ni shule, labda wamiliki kwa sababu wanahitaji items hizo kwa ajili ya kufundishia ama kuelekezea watoto. Inaweza ikawa ni wazazi, ama inaweza ikawa organization nyingine ambazo zinasimamia watoto. Kwa ni vizuri kutambua who are the payers mahali ambapo unaenda kuanzisha biashara.